The Superstar sehemu ya kwanza. Karibu sana msikilizaji katika simulizi hii nzuri mpya inayokwenda kwa jina la The Superstar, yani mtu maarufu. Simulizi hii inatusimulia mkasa wa kijana mmoja ambaye anatokea kijijini akiwa na maisha ya chini sana na duni sana, mpaka kufika mjini na kuwa mtu maarufu ndani na nje ya nchi. Karibu sana upate kufuatia mkasa huu, utajifunza mengi na kuburudika pia juu ya changamoto mbalimbali alizopitia kijana huyo mpaka kuwa mtu maarufu, yani superstar. Simulizi yetu inaanza katika siku tulivu sana. Ndege wa angani wakiwa wanaruka kama kawaida juu, huku upepo ukitikisa miti na majani yake yaliyokuwa ni makavu yakiwa yanaanguka chini kwa wingi sana, yalipukutika kutokana na mvua kutonyesha kwa muda mrefu. Ilikuwa ni mida ya jioni wakati kijana Christian, mwite Chris, akiwa amekaa nje nyumbani kwao na gitaa lake ambalo alikuwa ametengeneza yeye mwenyewe kwa nyuzi za kuungaunga tu. Akalipiga taratibu kabisa huku akiwa amekaa kwenye gogo moja chini ya mti huku akiwa anaimba wimbo upendao, wimbo ambao ameuandika yeye mwenyewe akiupa jina Jiwe. Moja kati ya maneno kwenye wimbo wake huo aliokuwa na wimba kwa sauti tamu kabisa na ya kuvutia yalisikika: nimeokota jiwe, oh jiwe, jiwe la thamani zaidi ya madini yote. Nimepewa jiwe, oh jiwe, jiwe la thamani lahitaji matunzo yote. Ni wewe jiwe langu, ni wewe tabasamu langu. Aliendelea kuimba na gitaa lake la mbao. Wakati huo mama yake alikuwa amesimama mlangoni akimtizama tu na kutabasamu kijana wake huyo wa miaka 20 na kadhaa. Chris alimwita, mama, yaani kuna siku ambayo unaweza kukaa tu bila kuimba hizo nyimbo zako? Mama, hamna, nafanya tu mazoezi hapa, si unajua tena. Yote ni kuweka sawa tu sauti, yani koo lisiwe kavu sana. Sasa mwanangu, nikuulize kitu. Kwa nyimbo hizo kama za wazungu wa kwenye TV na wale watu wa mjini, hapa kijijini utamwimbia nani unadhani? Nitaenda mjini mama tu siku moja. Ukafanya nini badala ukae tu hapa ulime na vijana wenzako, uwe na maisha yaendelee? Ama lazima kipaji changu mimi nikiendeleze na nifike mbali kabisa, niwe ni bonge la superstar. Wewe ukae kwenye nyumba nzuri, nikununulie gari, uvae nguo kalikali, yani uwe ni kama kijana yani. Chris aliongea, mama yake alitikisa kichwa kumsikitikia. Okay, hakuna namna. Mimi nakuombea tu, ila maji hujachota mpaka sasa hivi na maji hakuna, sasa sijui hata tunafanya fanyaje eti. Naenda kuchota, ngoja mama, kuna kazi hapa nafanya hapa kidogo, alafu kama dakika 2 hivi niko naandika ngoma hapa. Ngoma inaandikwa tena? Ngoma si inapigwa na mikono? Hamna mama, yani ngoma kimjini mjini kule ndo nyimbo, alafu ukisikia chup au kichupa basi ndo video. Hebu nitokee hapo, usiniambie lugha zenu hizo za ajabu ajabu hapa. Fanya ukachota maji kisimani eh? Mama yake alimwambia na kurudi ndani. Sawa mama. Oh, hapa kiitikio kiweje hapa? Christian alitafakari na kupata cha kuandika akiwa na kalamu, yani peni na karatasi. Akatabasamu na kuendelea na zoezi lake la kuandika maneno kwenye wimbo wake. Christian kijana mtulivu sana anayeishi kwenye kijiji, lakini ndoto yake kubwa ni kwenda mjini siku moja akawa ni mwanamuziki mkubwa nchini, apate pesa na kuisaidia familia yake hiyo nyumbani, akiishi na mama yake na wadogo zake wawili mapacha wasiofanana, mmoja akiwa wa kike mwingine wa kiume. Babake mzazi akiwa ameikimbia familia hiyo miaka kadhaa nyuma baada tu ya mkewe huyo kujifungua watoto mapacha kwa kisingizio cha ugumu wa maisha. Mamake Christian ni mkulima wa mboga mboga, na kama ilivyo kawaida mtoto wa nyoka huwaga ni nyoka mwenyewe. Christian au Chris mwenyewe naye anajikuta akiwa ni mkulima mzuri sana wa mboga mboga kwenye kijiji ambacho kina maendeleo kiasi, kukiwa na baadhi ya nyumba chache sana zilizojengwa na matofali ya kuchomwa na kuwezekwa kwa bati, ikiwemo kina Christian, lakini nyumba nyingi zikiwa ni za matope, yani udongo, zikiwa zimeezekwa juu kwa makuti. Alipomaliza kuandika mistari ya nyimbo hiyo, kijana huyo aliingia ndani na kuweka karatasi na peni haraka haraka, kisha akawa amechukua baskeli yake na madumu mawili ya maji akapanda safari moja kwa moja kwenda kisimani kuchota maji, ukiwa na kiumbali kidogo. Alinyonga baiskeli taratibu huku akiwa anaendelea kuimba mistari ya wimbo wake aliokuwa ameandika kwa kurudia rudia asije akaisahau. Akiwa anafika nusu ya safari yake kwenye njia panda moja hivi inayotokea vichakani, ameachia baskeli yake kwa mwendo mkali wa mtelemko, akaacha njia ya kisimani na kwenda njia upande mwingine kabisa na kusogea mpaka kwenye nyumba moja nzuri ya mzee mmoja aitwaye Gunda, Akiwa ni mzee anayeonekanika tajiri kijijini. Akiwa na nyumba ya bati ya kawaida ambayo ilikuwa imewekwa umeme wa jua, yani solar power, na pia beseni la satellite juu, yani dishi. Na imezungukwa na ukuta wa nyaya za chuma, ni senyenje. Na akifuga ng'ombe wa maziwa na nyama. Pia alikuwa na pikipiki. Chris alisogea mpaka kwenye mti mita kadhaa karibu kabisa na nyumba hiyo na kutazama kinachoendelea. Akichungulia kutazama kama atamuona aliyekuwa amemkusudia. Ni kweli haikuchukua hata dakika moja, mwanadada mrembo Mikata alitoka ndani kwao akiwa na beseni la nguo ili afue nguo zake. Ndipo moyo wa kijana Chris ukashtuka. Mapigo ya moyo akaanza kwenda mbio ghafla. Moyo wake ulipomwona mwanadada huyo mrembo, Chris akabaki amekodoa macho huku akitabasamu peke yake kama mwenye matatizo ya akili. Mikata, binti ambaye aliutesa sana moyo wa Chris, kila alipomwona mwanadada huyo alikosa amani kabisa, akimpenda kuliko msichana yeyote yule pale kijijini. Ninapokuona huwaga nateseka sana Mikata. Sijui kwa nini nakupenda kiasi hiki, lakini sina ujanja, moyo wangu ndio ambao umeamua. Siwezi kuzuia kwa chochote kile. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo akiwa amekaa juu ya baskeli yake, na ndipo mkono ukamshika begani, ukimgusa mara mbili na kumshtua. Akageuka nyuma kutazama. Alikutana na mzee Gunda mwenyewe. Macho yaligongana. Christian akashtuka kwa mara ya pili, mzee huyo akiwa na upanga mkononi. Unaweza kuniambia unachokitazama nyumbani kwangu kijana? Aliulizwa akibaki ametoa macho tu akikosa hata cha kumjibu mbele ya mzee huyo aliyekuwa anasifika kwa ukali na ukorofi kijijini hapo. Hasa ukizingatia ndiye mzee ambaye familia yake inaonekanika kuwa yenye uwezo. Twende Dar es Salaam msikilizaji, tutoke kijijini. Mlio wa simu unamwamsha msichana Teofrida kitandani, ikiwa ni saa 2 na madakika yake. Akiwa bado kitandani anauchapa usingizi, akaivuta simu yake uchovu na kutazama anayepiga. Alikuwa na rafiki yake wa kike. Halo, Teo, uko wapi? Ah, ndo naamka rafiki yangu, vipi? Unaamka? Kivipi, kwani haujui kwamba leo kuna nini darasani? Leo, nikumbushe. Teo we Teo, unacheza na maisha yako mwenyewe sio? Leo siku ni mtihani wewe, bado umelala tu hapo hostel hapo una enjoy. Oh, kumbe leo ndo kuna mtihani aise wa Samoshi. Uwe, nimesahau aise, nikajua kwamba leo ni Alhamisi, kumbe ni Jumatano. Mbona mnaniacha hostel bado nimelala jamani? Mimi sikukuona, labda ulijifunika shuka gubigubi. Wote tuko kwenye pilika pilika tu za kwa darasani, wewe mwenzetu jana umelala kama pono yani. Rafiki yake alijibu na simu ilikatwa muda huo wote. Teofrida alishuka kitandani haraka haraka na kwenda kuoga na kujiandaa. Wakiwa wanaishi kwenye hosteli za watu binafsi kama wanachuo karibu na chuo chao hicho, mita kadhaa kutoka chuo kilipo. Akatoka mbio mbio na bahasha yake yenye vifaa vya mtihani mpaka chuoni, akapandisha kwenye jengo la gorofa, na wakati akikimbia kwa bahati mbaya akakumbana na mwalimu, yani profesa wao Samoshi, akiwa ndo anaenda darasani kwao kwa ajili ya kuweza kutoa mtihani wake huo. Wanafunzi wote wakiwa tayari wameshakaa vyema kwenye viti na meza zao, Teo tu akiwa ndio amechelewa. Naona ndo naingia muda utakao Teo. Samahani profesa, nilikuwa na kazi kidogo nikapitiwa jana, sikulala vizuri. Vyema sana. Nikwambie kitu Teo. Mrembo na mwanafunzi bora sana. Ukitaka ufaulu mtihani wangu hapa, basi fanya kile nilichokuambia. Tukutane guest baadaye. Pale nilipokuita siku ile mpaka ukakataa kuja. Chumba namba 23. Ila nje ya hapo huu mtihani wangu utafeli tu lazima, na nadhani kwamba unajua faida za marks za mtihani wangu kwenye baraza, si ndio? Unaweza kuingia darasani bila shaka. Mwalimu huyo alimwambia Teofrida huku akitabasamu. Mwanadada huyo akabaki akiwa anamtizama tu baba huyo mtu mzima mwenye mke na watoto wakubwa tu. Msichana Teofrida alimtazama profesa wake huyo kwa sekunde kadhaa. Baba huyo mtu mzima alitabasamu tu na kumkonyeza binti huyo, kisha akamwonyesha mlango wa kuingia darasani. Akaingia taratibu na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye meza na kiti chake kwa ajili ya kuweza kusubiria mtihani, akiwa amejawa na mawazo mengi sana kichwani. Teo, vipi profesa amekuruhusu kuingia? Hongera. Rafiki yake ambaye ndiye aliyekuwa amempigia simu alimwambia kwa kunong'ona. Asante, alijibu kiunyonge. Upo sawa? Kiasi chake. Kwa nini? Nataka nimshtaki huyu profesa kwenye baraza kule la ofisi kuu. Amefanyaje? Amekutongoza au? Ananitishia kwamba nisipompa penzi basi ananifilisha mtihani. Sasa kuna haja gani ukao kufanya mtihani wake? Teo rafiki yangu, mambo haya ya kawaida mbona chuoni? Yaani ukisema kwamba ukamshtaki kibao kitakugeukia wewe. Huyu mzee ana hela alafu anahonga mpaka juu huko wizarani nasikia. Yaani ukitaka kwenda kumshtaki jipange kweli kweli, la sivyo Utajikuta wewe ndo ambaye unaingia matatizoni. Muulize mwenzako yule pale mwanafunzi wa kiume juzi. Alichukulia demu wake na huyu profesa. Nasikia kwamba alikuwa anataka kwenda kumshtaki juu huko kwamba eti anatembea na wanafunzi wake, lakini kilichomtokea hatosahau. Demu kakosa na chuo katimuliwa. Kasingizwa kama ameiba mali za chuo. Na kule alipoenda kumpekua hosteli, walikuta kompyuta za ofisi na simu mbili za maprofesa. Akafukuzwa mazima, ndoto zake zote zikazimika. Kwa hiyo unanishauri Sara? Mpe tu mara moja tu umalize mtihani. Nisema kwamba nishauri jambo la maana Sara, kumbe ni ujinga tu. Ninachoshauri mimi leo Teo, acha kuzuba, wewe mpe tu. Kwani kuna shida gani kama ukimpa tu mara moja? Utakufa? Mpe tu. Fanya mtihani wako vizuri, hitimu, alafu maisha yaendelee. Kwani tumebakisha miezi mingapi kuweza kumaliza? Si michache tu. Yaani ukose hatima yako tu ya kielimu kisa tu mambo madogo madogo kama hayo Teo kweli? Yameisha, imetosha. Teofrida alijibu na kuamua kuto kuendelea kumsikiliza rafiki yake huyo ambaye alitikisa tu kichwa kumsikitikia Teo, ambaye yeye mwenyewe alikuwa amejinamia kwenye meza akiwa anawaza nini cha kufanya. Si uongo, ni tabia sugu ya Profesa Moshi kutembea na wanafunzi wa kike wa chuo ili kuweza kuwafaulisha hasa kwenye mtihani yao ya muhimu sana anayokuwa ameisimamia. Na unapokataa anakufelisha kwa makusudi, na unapoenda kumshtaki kwenye ngazi za juu basi jiandae kwa wewe mwenyewe kugeukiwa na mashtaka hayo. Utasingizia jambo lolote lile litakalo kugharimu masomo yako na kukutoa kabisa kwenye lamani, ikiwemo kufukuzwa chuo. Profesa huyo akiwa na karatasi zake za mtihani akaanza kupita kwenye meza moja moja ili kumpa karatasi zake mpaka anafika kwenye meza ya Teofrida. Akasimama kwa sekunde kadhaa hivi akimtizama mwanadada huyo kwa tabasamu, kisha akampa karatasi yake ya mtihani. Wakati akiwa anampa alimfinya kidoleni. Fikiria ile ombi langu Teo, nitakusubiri baadaye. Nadhani kwamba unapafahamu vizuri sana pale guest ninapokwendaga kunywa bia pale kwenye ile bar. Alimnongoneza na kumwacha akienda kwenye meza nyingine kusambaza mtihani yake hiyo ya muhimu sana. Teofrida aligeuka na kumkata jicho profesa huyo, baba mtu mzima lakini asiyejiheshimu. Kama wengine walishindwa kukufundisha adabu na kujiheshimu mwenyewe, basi mimi nitakufundisha. Hupati kitu kwangu. Kama kufeli na nifeli tu, lakini adabu utaishika na kwambia. Teofrida alijiapiza kimoyomoyo. Kijijini Kanjalale, Chris alibaki ametoa macho mara baada ya kukutana na Mzee Gunda, baba wa Mikata, aliyekuwa kumbe alikuwa amesimama nyuma yake. Shikamoo mzee. Alisalimia kwa kigugumizi. Sihitaji shikamoo yako. Nimekuuliza kwamba unachokitazama nyumbani kwangu kule ni nini? Mzee aliuliza kwa mara nyingine, macho yakiwa ni mekundu haswa, akiwa na upanga mkononi, akiwa ametoka kukata majani kwa ajili ya ng'ombe na kijana wake anayemfugia ng'ombe akiwa yuko nyuma na lundo la nyasi amelibeba kwenye mkokoteni. Kuna kitu ambacho nilikuwa naangalia. Nilikuwa naangalia kama kuna njia ya kwenda kule bondeni. Kule bondeni ndo kuna kisima cha kuchota maji au ni huku nilikotokea? Ni huku nilipotokea. Chris alijibu huku akiwa anajikuna kichwa, macho yake yote yakiwa hapo kwenye upanga aliokuwa ameushika mzee huyo mkorofi. Asije kutwangwa, asije katwangwa nao bure. Akiwa amejiandaa kwa lolote lile litakalokuwa limefuata. Chris mara anaitwa na Mikata, ikabidi ageuze shingo yake amtizame mwanadada huyo, na sio yeye tu, hata mzee Gunda naye alimtizama binti yake huyo ambaye alikuja mbio mbio kuja kumuona Chris akiwa hajamuona babake bado. Alipomuona alifunga breki na kusimama. Njoo tu Mikata, njoo, mbona unasimama? Kwani si ulikuwa unamkimbilia Chris sio? Babake alimuita mwanadada huyo akaja taratibu na kiuoga uoga huku akiwa anajikuna kichwa. Baba, shikamoo. Marahaba. Njoo tu uongee na mwenzako huyo hapa. Nimemkuta hapa akiwa amesimama na kushangaa shangaa tu ulivyokuwa unafua pale nyumbani. Inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kimemleta hapa. Inamaanisha kwamba kuna mazungumzo anataka mzungumze kidogo. Ongeeni tu, mimi niko pale barazani pale. Nalisha ng'ombe zangu. Mkishamalizana hapa maongezi yenu, nataka mje mniambie mlichokuwa mnakizungumza kwa uhakika kabisa bila kumung'unya maneno. Twende kijana wangu. Mzee huyo alimwambia mbeba nyasi wake za kulishia ng'ombe. Taratibu akaanza kuondoka huku akimwacha Mikata akiwa amesimama na Chris wakimtazama mzee huyo kwa wasiwasi sana. Chris, tusizungumze chochote kile. Hiyo kauli ya baba sio salama, ondoka tu. Amesha kuona limesha kuwa tatizo hilo. Ungenisubiri tu kisimani, usingekuja hapa nyumbani. Ningejuaje sasa kama unakuja kisimani leo Mikata bila hata kuja kuuliza? Ningekuja tu Chris baadaye. Sawa basi. Tutaonana leo nadhani, mimi ngoja niende kisimani.
Nitakuja kisimani, ngoja kwanza nitafute mbinu na jinsi ya kuweza kutoka hapa na wala hata yake. Sawa, haina shida. Usinikalishe sana. Sitakukalisha. Bye. Mikata alijibu na kuondoka mbio mbio kurudi kwao alipoenda baba yake. Chris alijikuna kichwa na kutaka kuondoka akijua kwamba mzee Gunda ameshasahau tayari, lakini akasikia mluzi kutoka kwa kijana mchunga ng'ombe wa mzee huyo ambaye alimuonyesha ishara ya kwamba alikuwa anaitwa na mzee huyo. Chris alikuwa anajikuna kichwa, hakuwa na namna ya kukataa wito huo kutoka kwa baba wa msichana huyo ambaye anampenda kuliko kitu chochote kile. Akaegesha baskeli yake kwenye mti na kwenda kwa mzee huyo taratibu, mikono ikiwa iko nyuma na uso chini, akimkuta mzee Gunda akiwa amekaa kwenye kiti chake cha mianzi anachopenda kukaa nje akipunga upepo, tena chini ya mti wa mkorosho ambao ni miongoni mwa miti mingi sana iliyozunguka nyumba yake, ikiwemo miembe mikubwa inayoleta kivuli vya kutosha kwenye nyumba yake. Kijana, sio mti wewe? Hapana mzee wangu. Mbona sana nilisema kuwa mkimaliza maongezi yenu mje hapa mniambie mlichokuwa mnazungumza, alafu wewe unataka kuondoka? Nilisahau, samahani mzee wangu. Mikata alimuita binti yake aliyekuwa ndani. Abe baba, njoo haraka. Nakuja. Mikata alijibu na kuja mpaka nje, akamkuta babake akiwa amekaa kwenye kiti na Chris akiwa amesimama mbele, mikono yake ikiwa ameweka nyuma. Nataka maelezo nijue mlichokuwa mnakizungumza pale na huyo kijana. Hakuna kitu baba. Hakuna kitu kivipi? Kwa hiyo pale mlikuwa ni mabubu tu, mlikuwa mnaongea kwa ishara ya mikono. Baba, wewe kijana, niambie mlichokuwa mnazungumza na binti yangu pale. Hapana mzee, hakuna tulichozungumza mimi na Mikata zaidi ya kusalimiana tu. Chris alijibu, na mzee huyo alisimama taratibu na kumtazama Chris kwa macho makali sana. Unajua mahari ya binti yangu huyo hapa ni shilingi ngapi? Unajua ni ng'ombe wangapi nataka kwa ataki kwa mwa binti yangu? Unajua ni magunia mangapi ya mahindi ambayo nataka kwa ajili ya binti yangu? Sidhani kama mtaweza kijana. Usijaribu kumsogelea sogelea binti yangu hata siku moja. Hawezi kuolewa na kijana maskini kama wewe. Binti yangu ataolewa na kijana sio hapa kijijini. Nataka kijana msomi na mwenye kazi yake nzuri kabisa na sio tu mchafu wachafu wachafu tu kama vijana hapa kijijini. Huo ndio msimamo wangu. Na mama yake Mikata. Potea. Mzee Mgunda aliongea kwa ukali akimuonyesha Chris njia aliyokuwa amekuja nayo ili aondoke nayo hiyo hiyo. Baba, mbona na wewe potea. Rudi ndani ulipotokea. Yaani huyo kijana nikimwona tena kwenye eneo la nyumba yangu nitamkata shingo yake. Pumbavu. Mzee huyo alimjibu bintie akikazia. Chris taratibu na kiunyonge kweli aligeuka na kuanza kuondoka akimtizama Mikata ambaye naye alimwangalia kijana huyo akimwonea huruma sana. Christian alitembea kiunyonge na kupanda baiskeli yake safari mpaka kisimani. Alipofika alikuta hakuna watu. Baada ya kuchota maji akabaki akiwa amekaa tu kwenye gogo moja chini ya mti akijinamia na kuwaza mengi sana kuhusu mwanadada Mikata. Dakika tatu zilipita akiwa ametulia mwenyewe kimya, na ndipo alipofumbwa macho yake kwa mikono kutokea nyuma yake, akashtuka na kugundua kuwa ni ya mtoto wa kike. Mikata aliita. Sio mimi, otea tena. Sauti ya kike ilimjibu, akaitoa taratibu mikono hiyo na kumtazama mwanadada huyo. Alikuwa ni Mikata kweli ambaye alimwangalia kwa tabasamu sana. Chris, mbona umejinamia peke yako? Hamna, nilikuwa na. Kabla hajamaliza kujibu swali hilo, Mikata alimsogelea kifuani na kumkumbatia wakitazamana usoni taratibu. Na mwanadada huyo akasogeza midomo yake kwenye midomo ya Chris ambaye alibaki ametoa macho. Hakuishia hapo, aliachanisha midomo ya kijana huyo na taratibu akawa ameanza kupeana mate nena. Mwanadada Mikata bila kuogopa alisogeza midomo yake kwenye midomo ya Chris na kuanza kupeana mate. Kijana wa watu akabaki ametoa macho akiwa kisimani wawili tu. Mikata, hapana. Hapana. Alimzuia asiendelee akiutoa uso wake taratibu na kutazama pembeni. Mikata naye akatazama pembeni kwa aibu, wote wakionea aibu. Samahani Chris, nilishindwa tu kuzuia hisia zangu, samahani. Alijibu mwanadada huyo akigeuka na kutaka kukimbia aondoke, lakini Chris alimshika mkono kumzuia asiondoke. Ndege tu na wadudu walikuwa wakilia huku upepo ukitikisa majani na kuyapukutisha tu kwenye msimu huu wa kiangazi. Nimekuelewa Mikata, wala sijakuwazia vibaya, lakini sijui ninachotaka nikuoe. Tuwe wote, sitaki kabisa kukuchezea. Nataka nije kwa heshima kwenu, nitoe mahari, nifuate taratibu zote, tuwe wote. Lini Chris? Utaweza kunioa na hali yako ilivyo kwa sasa? Hakuna kinachoshindikana. Mimi ni mwanaume, nitajua nini cha kufanya. Nivumilie kidogo tu. Lazima uwe wangu tu wewe. Kweli Chris? Kweli Mikata. Alimjibu mwanadada huyo wakiwa wanatizamana tu kwa sekunde kadhaa, huku kila mmoja akiwa anacheka kwa aibu.
Mikono ya Chris ikiwa imemshika mwanadada huyo kiunoni, mara wakasikia hatua za watu wakiwa wanakuja kisimani haraka haraka, wakaachiana. Na Chris aligeuka na kuchukua kata, yani ya kuchotea maji, na kuanza kuchota maji. Mikata akisogea pembeni kidogo. Kijana huyo akapiga mruzi na akina dada wawili wa kijijini hapo wakiwa na ndoo na madumu yao ya maji walipoona Mikata na Chris mbele yao. Subiri, wale si Mikata na Chris wale? Mmoja alimsemesha mwenzake. Ndio, ndo wale wale. Wanafanya nini tena kisimani wawili? Hata sijui, hebu tuwaone. Lazima nikamwambia kaka Shaba. Haiwezekani kabisa Chris amchukue msichana naye taka aolewe na kakaangu mimi. Awe ni wifi yangu. Kwa kweli tukamwambia tu Shabu, yani hakuna namna shoga yangu. Mwanadada mwenzake alimwambia. Wawili hao waligeuza njia na ndoo zao kurudi walipokuwa wametoka. Chris na Mikata walishangaa kuona akina dada hao wakiwa hawajafika kisimani, wameishia njiani na kurudi walipotoka. Wakatazamana tu na taratibu, Chris akapakiza madumu kwenye basketi na baada ya kujaza kisha akamtaka Mikata naye apande. Mwanadada huyo akagoma, lakini akamlazimisha apande mpaka akakubali, akaanza kumkokota yeye pamoja na madumu yake. Chris, Mikata alimwambia wakati yeye akiwa yuko juu ya basketi na madumu nyuma. Chris akikokota basketi huku akiwa anatembea kwa miguu. Naam. Niimbie. Nikuimbie nini Mikata tena? Niimbie tu wimbo mzuri. Mimi napenda sana ambavyo unakuwa unaimba, una sauti nzuri sana yani. Napenda. Niimbie wimbo wote ule mzuri basi na wewe jamani. Mikata, sauti yangu ipo vizuri jamani. Ndio hutaki kuniimbia eh? Sawa, na nashuka kwenye baskeli yako naondoka zangu nyumbani kwetu. Aligoma kisusa na kutaka kushuka kwenye baskeli ya kijana huyo. Hapana Mikata, usishuke. Nitakuimbia ngoja basi, nitakuimbia ngoja. Haya, niimbie kabla sijagairi. Mikata aliongea huku akiwa amekunja mdomo wake wakiwa wamesimama vichakani njiani. Christian aliguna kidogo na kujikolesha kisha akaanza kuimba wimbo kwa sauti yake nzuri sana. Ule wimbo nimeokota jiwe, oh jiwe la thamani zaidi ya madini yote. Nimepewa jiwe, oh jiwe la thamani, lahitaji matunzo yote. Ni wewe jiwe langu, ni wewe tabasamu langu, ni wewe ambaye nimekuchagua kati ya wengi. Akaendelea kumwimbia mwanadada huyo wimbo wote, mwanadada Mikata akiwa anamtizama tu kwa tabasamu mpaka alipomaliza. Mwanadada huyo akapiga makofi. Wow, wimbo mzuri sana huo. Asante sana wangu, alijibu akitabasamu. Unaimba vizuri sana Chris jamani. Uwe, yaani ungelikuwa mjini kule, yaani ungelikuwa ni bonge la superstar wewe. Haipo siku tu nitatoboa Mikata. Unajua nikitoboa nitakufanyia nini? Niambie. Nitakujengea nyumba nzuri sana. Nitakununulia gari la kutembelea. Sitaki kabisa utembee kwa miguu. Utavaa nguo nzuri ambazo unakuwa unazitaka. Utakuwa ni mwanamke mrembo zaidi ya sasa Mikata. Jamani Chris, ndio maana nakupendaga wewe. Yaani una malengo mengi sana makubwa. Asante. Twende basi tuwahi, maana baba alikuwa ametoka tena na mimi ndo nikawa nimetoroka kukufuata wewe. Asije karudi na kukuta sipo nyumbani ukapata kesi bure. Sawa, asante kwa kunipa kipaumbele. Chris alijibu kwa kitabasamu. Kijana huyo akaendelea kumkokota taratibu huku akiwa yuko juu ya baskeli huku akaendelea kumwimbia wimbo. Shaba, kijana mkorofi na anayegopeka kijijini, alikuwa akiwa yuko nyumbani kwao akikata gogo la mti kwa ajili ya kuni. Kijana aliyepanda hewani kimwili ni bouncer na mtoto wa mwenyekiti wa kijiji hicho. Wakati huo akamwona mdogo wake na rafiki yake wakiwa wanakuja na ndoo zao zikiwa hazina maji, wakiwa wanakuja mbio mbio. Alikuwa kifua wazi huku akiwa ameloa jasho, akasimamisha zoezi lake la kukata gogo hilo la mti kwa shoka na kuwatizama. Kaka, mbona mmerudi bila maji? Kwani kisima kimekauka? Kaka, hatujafika hata kisimani kabisa. Kwa tulia kuta huko makubwa. Je, yapi hayo? Kuna mtu ambaye amewasumbua? Bora hata kama kuna mtu angekuwa ametusumbua, lakini tulichokikuta huko yani ni balaa. Yule rafiki wa mdogo wake aliongeza akiwa anajazia. Kipi hicho? Si umemkuta Mikata kisimani? Mdogo wake akamwambia. Amekuja kuchota maji. Shaba aliongea kwa tabasamu alipokuwa amesikia jina la Mikata, kitendo kilichomkasirisha yule mwanadada rafiki wa mdogo wake waliokuwa wameongozana wote, kwa sababu naye alikuwa anampenda Shaba. Uso ukambadilika. Si bora tungemkuta tu anachota maji, tungemsaidia wifi yangu yule mtarajiwa, tumemkuta na Chris. Na Chris? Shaba kauliza huku uso wake ukimbadilika. Na Chris anafanya nini? Walikuwa wanachekeshana chekeshana tu na kutekenyana tekenyana. Rafiki wa mdogo wake aliongea. Shaba aliangusha choka chini huku akiwa anakunja ngumi na uso ukambadilika kwa hasira sana. Chris ananitafuta nini? Nitaua mtu mimi. Aliongea kwa hasira na kuanza kuondoka haraka haraka. Kaka, unaenda wapi sasa? Mdogo alimuuliza huku akiwa anamkimbilia jamaa huyo ambaye hakuwajibu chochote kile.
Turudi jijini Dar es Salaam. Msichana Teofrida baada ya kumaliza mtihani wake chuoni alitoka taratibu na marafiki zake na gari la Profesa Moshi likawapita taratibu na kusimama pembeni yao. Vipi? Amwendi niwasogeze? Tunaenda jamani, twende profesa tusogeze. Mmoja marafiki zake hao watatu akiwemo Sara aliwaambia, na wote watatu wakaingia ndani ya gari la Profesa. Teofrida pekee akabaki nje na bahasha yake. Teo, twende, Profesa alimuita. Hapana, mimi nitafika tu. Acha hizo, twende bwana Teo, rafiki yake Sara alimsisitiza. Asante, nendeni tu, nitatembea. Utatembeaje? Shika nauli hapa. Profesa Moshi alitoa noti mbili nyekundu, shilingi 20,000 akampa Teofrida. Hapana, asante profesa, nitafika tu, nayo nauli. Profesa, nipe mio kama Teo amekataa jamani huyu. Yana anadaiwa kwenye mchezo hostel huko. Mwanadada mmoja aliongea akiwa anaipola hiyo pesa kutoka mkononi mwa profesa ambaye alitabasamu na kumwangalia Teofrida kisha akaondoka na gari lake na marafiki zake hao wanachuo. Yeye akaendelea kutembea kwa mguu tu. Wakati huo alipokuwa amekaribia kwenye hostel wanazoishi mwendo dakika kama 20 mpaka 30 hivi, message ikaingia kwenye simu yake. Alipotazama alikuwa ni Profesa Moshi, ikisomeka: unakuja au hauji mrembo? Nakuja, usijali, Teofrida alijibu. Vizuri, najua kwamba umeona aibu tu kwa sababu ya marafiki zako. Njoo tu utapata mambo mazuri zaidi zaidi ya yale tukiwa tuko wawili. Mrembo, usisahau namba ya chumba changu ni 23, gesti ya Ngeza Mkoni pale. Sawa, Teofrida alijibu na kuondoka taratibu mpaka alipokuwa amefika mbele ya bani pub moja ambayo inajulikana kwa jina la Ngeza Mkoni Guest House. Akashusha pumzi na kuingia taratibu kwenye baa hiyo mpaka upande wa pili wa vyumba vya wageni, yani guest house. Akaulizia na kuelekezwa chumba namba 23 kilipo. Akabisha mlango na ukafunguliwa taratibu na Profesa Moshi ambaye alikuwa yupo kifua wazi na tumbo lake kubwa ni kitambi, amevaa bukta tu. Karibu sana. Alicheka cheka. Asante, Teofrida alijibu na kuingia ndani, mlango ukafungwa taratibu. Msichana Teofrida taratibu aliingia chumbani kwa Profesa Moshi ambaye alikuwa kifua wazi na tumbo lake kubwa, akifurahia ujio wa mwanadada huyo mwanafunzi wake wa chuo. Idadi ya wasichana wanachuo aliolala nao ikiwa ni kubwa na ya kutisha kweli kweli. Wengine kwa kupenda kabisa na kwa makubaliano kabisa ya kuweza kufaulishwa mitihani yao, lakini wengine kwa kutokupenda, lakini wakiwa wanataka tu azma yao itimilike ya kufaulishwa elimu yao ya juu na profesa huyo baba mtu mzima mwenye ushawishi mkubwa katika ngazi za juu za chuo na hata wizarani, akifahamiana kwa ukaribu kabisa na baadhi ya wanasiasa, yani vigogo serikalini. Hata baadhi ya wasichana na chuo walipojaribu kumshtaki kwenye ngazi za juu, walichoambulia ilikuwa ni kusimamishwa au kufukuzwa chuo na kesi hiyo kuzimwa kimya kimya, wakaharibu hatima zao wenyewe. Karibu sana Teofrida. Alikuwa anacheka cheka tu akiwa anamkaribisha akitaka kumshika, lakini mdada huyo akamkwepa. Asante, alijibu kwa mkato. Keti tu, ukitaka kitandani, ukitaka hapa kwenye sofa, ila kitandani ndo pazuri sana. Jisikie tu upo nyumbani, alimwambia mwanadada huyo ambaye alikaa kwenye kochi yani sofa taratibu, huku akiwa amekumbatia mkoba wake kifuani, akiwa amevalia gauni refu lilofunika miguu yake. Panatosha hapa. Oh, umechagua hapo. Vipi, utakula nini? Nimeshiba, sijisikii kula. Teo, chagua chochote kile, yani hasa vizuri vizuri. Sasa hasa chips kuku hivi, hata kama ukitaka na mayai na mishikaki ya kitimoto na au mishikaki ya mbuzi, ng'ombe. Yani leo ni siku yako leo. Yani kwangu mimi vitu vizuri kama hivi si bania, yani hasa kwa mtoto mzuri kama wewe, mrembo. Natamani kama ningerudi tu kwa kijana. Mzee huyo aliongea kwa kana papasa papasa tumbo lake kubwa, yani kitambi lilikuwa limeshuka likitaka hata kuporomoka, likiwa limejaa nywele za kutosha na kifuani alimaarufu kwa jina la Kizungu Garden Love, akiwa na mvi kichwani zilizokuwa zimeanza kumaanisha kwamba ni mtu mzima aliyekuwa amegonga miaka 50 na kadhaa. Hii ndio fursa ya kufanya nilichokuwa nataka sasa hapa. Lazima atoke aende nje ndio nifanikishe jambo langu, Teofrida aliongea kimoyomoyo. Na kusikiliza mtoto mzuri tu, sema unachotaka eh. Chips yai tu baba. Ah, usiniite baba bwana. Mimi na baba gani? Mimi kijana kabisa mimi, yani mchanga mchanga kabisa. Niite bebe, niite handsome boy, yani hayo ndo majina ya kuniita ise. Chips yai tu bila hata nyama nyama hivi mlembo jamani. Kula nyama nyama usiogope eh? Na kuagizia na kitimoto ule ushibe eh? Au ulagi ule mnyama? Nakula sana, Teofrida aliongea kwa kudeka akiwa anauondoa uso wake wa ukauzu mbele ya mzee huyo.
Hapo sawa, naona sasa ndo umeanza kunielewa mtoto mzuri. Usiwe unaniwekea uso kama ule ambao ulikuwa umekuja nao bana. Vipi, unakunywa pombe gani, kali au hizi line line? Hapana, pombe situmii. Ah, bwana mtoto mzuri, kama unaachaje kutumia pombe bwana? Nakunywa soda tu au juisi. Basi sawa. Nisikulazimishe, ngoja nikuagizie tu unachokitaka, ngoja nimuite waiter po aje. Hapana, usimuite waiter. Nataka uende ukanichukulie tu kwa mikono yako mwenyewe. Kwani vibaya? Teofrida aliongea huku akiwa ananyonya vidole vyake kwa makusudi kabisa na kumlembulia macho mzee huyo. Itakuwaje vibaya? Mimi tena nikatae kutumwa na mtu mzuri kama wewe? Ngoja basi niende haraka haraka, hata mimi mahaba nayajua bwana. Mzee huyo alivaa shati lake na suruali yake haraka haraka na kutoka kwenda kwenye baa kufuata chakula. Wakati huo mwanadada Teofrida kainuka kwenye kochi, yani sofa, na kutoa simu yake kwenye pochi haraka haraka. Sijui nitegeshe wapi hii simu ichukue video vizuri, alijiuliza kimoyomoyo na kuangalia kona, yani engo nzuri ya kuweza kutegesha simu hiyo ili achukue rekodi ya video ndani ya chumba hicho, ya chumba cha wageni, yani guest house. Akaiona kona nzuri ya dirishani kukiwa na kijikabati kidogo hivi chenye ua. Akasogea haraka haraka na kuwasha simu hiyo, kisha akategesha kamera na kuvuta, yani akazoom vizuri ili kupata video kwa ukaribu, akielekezea kitandani ili achukue tukio vizuri na kuanza kurekodi video. Kisha muda huo akasikia hatua za miguu inakuja chumbani. Simu akaitegesha vizuri kwa kuficha nyuma ya ua, kisha akarejea haraka sana, lakini hakurudi kwenye kochi, yani sofa alipokuwa amekaa awali. Alikaa kitandani kumsubiri mzee huyo ambaye aligonga mlango na mwanadada Teofrida akainuka kwenda kumfungulia. Alimkuta mzee huyo akiwa ameshika tray lenye chakula na vinywaji. Mrembo. Karibu. Nisaidie tu kubeba chakula kitamu sana. Haya. Alimjibu na kumpokea chakula hicho, kisha wakaweka kwenye meza ya kioo. Njoo kidogo angalau hata tubusiane bwana. Mzee akamshika Teofrida mkono na kumvuta ili wakumbatiane. Jamani niache, bado si tunakula kwanza. Kidogo tu mrembo. Kama mambo yenyewe ndio hayakulazimishana mimi nitakaili, niache. Teofrida alikuwa ni mkali na kuutupa mkono wa mzee huyo, kisha akakaa kitandani. Basi mrembo nisamehe. Si unajua kabisa tena kwamba mimi ninavyokupenda, yani naona kabisa kama vile tunachelewa. Unanipenda au unanitaka kimapenzi tu Profesa Moshi? Ah, kwa kutaka si ndogo kukupenda. Halafu si ndio profesa humu chumbani, yani unajua ujue. Ah, wapi? Kwani ni mimi tu mpaka unipende? Mbona umesema kwamba wanachuo wa kike kibao umeshalala nao tena kwenye gesti hii? Ujue mpaka nilivyokuwa naingia humu ndani kuna mhudumu mmoja kaniuliza, wewe dada mwanachuo ni unaenda kwa Profesa Moshi? Nikamjibu yeye, kabla sijauliza chumba chako akawa amenitajia tu namba 23. Huyo mhudumu naye ana lake jambo. Ndio hivyo tena, ila wewe umekaa kama vile mke anaweza kabisa kuoa mimi. Nikakujengea na kukupa kila kitu ambacho nakitaka. Yaani umetulia sana hata chuoni. Yaani sio kama visichana vingine ambavyo nilivyotembea navyo chuoni pale yani. Vipoje hivyo visichana? Teofrida akamuuliza profesa huyo ambaye hakujua kama ndio alikuwa anafanyiwa mahojiano, hivyo bila kujua kuwa yanarekodiwa kwenye simu na mwanadada huyo. Vinanuka nuka tu mikojo. Havijatulia kwanza, vina vivulana tu. Yaani vinakuja hapa vinalala na mimi na wafulisha mitihani kama nilivyokuwa nimeahidi kama wewe, alafu vikisha faulu havirudi tena kushukuru kwangu. Sasa unajua wakati mshamalizana jamani. Sasa si unajua tena kwamba inabidi waje hata kutoa tu ya mwisho mwisho tu hapa kushukuru. Kula teo, kula kula. Nimekuletea wewe hiki kula, mimi tu nilishakula, sina hata njaa. Yaani nitaonja onja tu. Nitakula usijali. Sasa mbona wasichana wenyewe sisi tunalingana tu na mabinti zako, sasa uone aibu, aibu jamani? Aibu gani? Si mnalingana tu na mabinti zangu, kwani ni mabinti zangu? Uzee mwisho cha Linzi au Bagamoyo. Aliongea kwa navua shati lake, hakuishia hapo tu, akaanza kuvua na suruali. Teofrida aligeuza shingo yake pembeni, mzee huyo akabaki na bukta ni boxer tu ya ndani. We mzee wewe, ndio nini nafanya hapo? Hata wewe jamani, hebu tazama tu, yani lazima mtihani wako upasi na sio huu tu, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, ukizidi kunifurahisha tu hata ule mtihani wa mwisho kabisa sahau kabisa kudisko. Yani mimi napenda sana wanafunzi wenye uelewa kama wewe. Aliongea na kumshika muda huyo akimlaza kitandani ili aanze jambo lake alilokuwa anataka bila hata kuanza kula. Profesa, si tunakula kwanza jamani? Hata nikikula tu kwanza sio mbaya, leo kutwa nzima sijaonja tu hii kitu aisee. Tulia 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 tulia. Niache, niache, staki. Hutaki nini wakati umekuja mpaka hebu tulia bwana. Niache, niache.
Teofrida alibishana na mzee huyo akigalagazana kitandani, na kwa bahati mbaya wakati huo simu yake ambayo alikuwa amesahau kutoa sauti au kuweka kindege maalum, yani airplane, cha kuzuia kupigiwa, iliita kwa sauti kule alipokuwa ameitegesha. Mzee Profesa Moshi aligeuka na kutazama simu hiyo. Alikuta ikiwa imefichwa kwenye ua, inachungulia tu kama kitaa chekundu hivi kinawaka. Unanirekodi? Alimuuliza mwanadada huyo kwa hasira akimkaba shingo. Na kuuliza unanirekodi? Profesa Moshi alimuuliza mwanadada Teofrida ambaye alikuwa amekabwa kitandani na mzee huyo. Niache, niache. Sikuachi wewe binti. Kumbe muda wote huo unajizungusha zungusha, kumbe ulikuwa unanirekodi. Basi leo sikuachi wala. Yaani lazima tu nikushughulikie. Unafikiri kwamba unaweza kunikamatisha kirahisi hivyo? Mimi ni mtu mzito. Mimi najulikana mpaka serikalini, wizarani, wakubwa wote wananijua. Na wakula ninyi mabinti kila siku. Sijaanza leo, yani kila mrembo chuoni anayetaka kufaulu na kumaliza mtihani wake salama lazima kwanza alale na mimi. Sasa wewe ni nani mpaka eti ujifanye kwamba eti ndo mwamba unataka kuweza kunikamatisha? Kirahisi rahisi tu hivyo. Mimi chuo kile nimekiweka hapa kiganjani, maprofesa wote mpaka mkuu wa chuo shuba miti wewe. Sasa nakubaka leo hutoki humu ndani kabisa, na ile simu na ivunja vunja na mtihani wako na kufelisha, utarudi kwenu ukauze karanga. Aliongea mzee huyo kwa hasira sana akiwa amemshika Teofrida vyema kabisa. Amemkaba shingo. Mwanadada huyo alibaki akifurukuta tu, hana hata ujanja. Alichokifanya Teofrida ilikuwa ni kujitahidi na kumng'ata meno mzee huyo mkononi, akapiga makelele ya maumivu na kumwachia msichana huyo ambaye alimsukuma na kumwangusha chini mzee huyo kama mzigo. Teofrida akafuata simu yake na kuichukua. Wakati huo mzee alikuwa amelala chini sakafuni. Teofrida alipogeuka kutaka kutoka akamkuta mzee akiwa amesimama tayari yupo mlangoni. Unadhani kwamba unaweza ukatoka humu ndani? Thubutu, yani hutoki kirahisi rahisi. Hilo sawa kabisa. Okay, tufanye stoki humu ndani sasa. Hii video na ipost sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye magrupu ya chuo, muda sio mrefu utakuwa uko kwenye trending na kila mtu atajua upuuzi wako mpaka mkeo na watoto wako na wajukuu kama unao. Unataka kufanya nini msichana? Hebu leta hiyo simu hapa. Aliongea mzee huyo akiwa anamfuata Teofrida mbio mbio, ambaye wala hata hakumsubiri, akazunguka upande wa pili wa kitanda, na mzee huyo alipozidi kumfuata msichana huyo akasogea na kufuata simu ya mzee huyo ambaye ilikuwa ipo kwenye stuli ya kioo ambayo ilikuwa ikiita. Alikutana na namba ni ya mke wa mzee huyo, maana iliseviwa mama watoto. Ukithubutu kunikaribia napokea simu na kumwambia mkeo kila kitu sasa hivi hapa. Acha bwana, usimwambie mke wangu, hebu tuzungumze Aisha tu binti yangu eti. Aliongea mzee huyo ambaye alionekanika kumwogopa sana mkewe kweli kweli. Sasa hivi nimeshageuka binti yako tena mara hii. Wewe unalingana kabisa na binti yangu wa pili. Yaani yupo Uingereza huko anasoma. Si unajua mavio ya hapa nchini uchafu uchafu tu yanaga hata ubora. Aliongea mzee huyo ambaye hakujua kuwa bado simu ya Teofrida aliyokuwa ameishika mkononi ilikuwa na rekodi video haijakata bado. Aisee, kumbe ndio hivyo Profesa Moshi. Yaani bado anarekodi huyo msichana. Hebu acha upumbavu kuja hapa. Alimwambia kana mkimbiza tena Teofrida akamzungusha mzee huyo we na kusogea upande wa pili, akafuata mlango na kutoka haraka haraka ndani ya chumba hicho kwenye vyumba vya wageni. Alikimbia mbio mbio akigongana begani na mhudumu wa kike, ni waitress wa baa hiyo aliyekuwa ameshika ufagio ukamonka mkononi. Samani. Kulikoni wewe unakimbia kupelekewa moto nini? Mhudumu huyo alisonya na kuokota ufagio wake kisha akaendelea na safari yake kwenda vyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya usafi. Lakini alipopiga hatua mbili tu alikutana na mzee Moshi, profesa wa chuo kikuu ambaye alikuwa anakuja mbio mbio akiwa kifua wazi na tumbo lake kubwa, yani kitambi kinalukaluka, huku ameshikilia bukta aliyokuwa amevaa. Mhudumu huyo ambaye alikuwa yupo kwenye mwendo kasi yani speed, alijikuta akizolewa mzima mzima na kuangushwa chini na mzee huyo ambaye alimwangukia kwa juu, wakalaliana. We mzee vipi? Unataka kuniua au? Alalamika akiwa amelaliwa kwa juu akikosa pumzi kabisa. Sorry, sorry. Yule binti ameondoka, amekimbia. Oh. Profesa Moshi aliongea huku akiwa na hema kutokana na kukimbia tena hatua chache tu. Amekuibia au mbona mnataka kutua tu wengine kwa makosa ambayo sio yetu jamani eh? Umeambiwa utembee na vitoto, mtu mzima huna haya. Ui, toka hapa. Alimsukuma mzee huyo pembeni na tumbo lake kubwa. Teofrida alitoka mpaka nje ya baa hiyo na kuita bodaboda. Akapanda haraka haraka na kuondoka kurejea hostelini. Alipofika aliwakuta marafiki zake wakiwa wanakula chakula kwenye kibanda kimoja hivi cha viazi vya kukaanga alimaarufu kwa jina la chips.
Wakamwona akishuka huku akiwa na pochi yake na nywele zikiwa tim tim zimevurugika. Akawapungia mkono na kuelekea hostelini kwenye vyumba ambavyo alikuwa amepanga. Rafiki yake mkubwa Sara ikabidi amfuate. Kulikoni tena? Rafiki yake mkubwa Sara akamuuliza. Safi tu. Mbona nywele zipo kitimtimu? Kawaida tu. Ndio shona Profesa Moshi ilikuwa shoni? Sara alimtania, lakini utani huo wala hata haukumfurahisha Teofrida. Aligeuka na kumtizama rafiki yake huyo kwa macho makali sana. Kwa hiyo Sara, unanichukuliaje labda? Hamna. Nimetania tu, hata usinichukulie serious. Niambie tu shost yangu vipi lakini mmeshamalizana na profesa? Ah, hatujamalizana. Sasa imekuwaje kwaje? Kuna kitu ambacho nimekifanya, utaona tu matokeo tu siku sio nyingi. Baadaye naenda kupumzika sasa. Teofrida alimjibu rafiki yake huyo na kuondoka taratibu. Nini ambacho kinaendelea hapa? Sara akajiuliza na kuishia kuguna tu akikosa majibu ya kuridhisha kutoka kwa rafiki yake huyo. Mwana Teofrida alifika mpaka kwenye chumba chake anacholala na Sara na rafiki zake wengine wawili. Alijitupa kwenye kitanda cha chini kwenye kitanda hicho cha ghorofa. Yeye akiwa analala chini na mwenzake Sara alikuwa analala juu. Akashusha pumzi na kuanza kuutafuta usingizi baada ya purukushani. Zilipita dakika kama 20, mlango wa chumba hicho ukafunguliwa haraka haraka, akaingia rafiki yake Sara mbio mbio. Teofrida akashtuka kutoka usingizini. Teo, Teo, Mungu wangu, kuna majanga. Kuna nini Sara? Askari wanakuita. Wamekuja hapo nje, wamesema kwamba wanataka kupekua humu kwenye vyumba vyetu vya hostel, wanadai kwamba kuna mabinti ambao wanafanya biashara haramu za kuuza madawa ya kulevya. Tunafanya biashara haramu za madawa ya kulevya? Si tangu lini hayo mambo. Wewe toka tu. Wote tumeambiwa kwamba tutoke hosteli kwenye vyumba, asibaki mtu yoyote yule wanataka kufanya upekuzi. Teofrida aliguna na kuinuka kitandani taratibu na kutoka na Sara nje, na kweli alikuta kuna askari watano wakiwa wameanza msako chumba kingine cha kwanza kabla ya chao, wakipekua pekua na kujaribu kutafuta madawa ya kulevya hayo wanayodai. Wasichana wote wakiwa wamepatwa na bumbuazi, maana haijawahi kutokea kitu kama hicho kwenye hosteli zao. Wakabaki wamesimama nje ya vyumba vyao, wakati askari hao wa kike watatu na wa kiume wawili wakifanya upekuzi kwenye vyumba vyao. Zamu ya chumba anacholala Teofrida na Sara ikafika. Wawili hao wakabaki wanatizamana tu wakati askari walipokuwa wameingia kwenye chumba chao wanacholala akina dada wanne. Zilipita dakika 5 za ukimya, kisha askari mmoja wa kike akatoka na kitu amekishika mkononi huku akiwa amevaa glovu, na askari wengine wote wakasogea karibu na wasichana wote wanaolala kwenye hosteli hizo wakitakiwa kusogea karibu. Wakasogea kwa wasiwasi sana. Hiki chumba ni akina nani wanaolala? Askari aliuliza kabla Teofrida na Sara na wenzao wawili hawajajibu, wenzao wakawanyoshea vidole, ikabidi na wao wanyoshe mikono kujitaja kwa wasiwasi sana. Haya, nyie wanne njooni ndani. Askari mwingine wa kiume aliwaita, wakaingia kwenye chumba chao kwa hofu sana mpaka kwenye kitanda cha Sara na Teofrida cha gorofa, Teofrida akilala chini na Sara juu. Hiki kitanda cha nani? Waliulizwa wote wanne. Wale wawili wakanyosha mikono, Sara na Teofrida. Cha kwetu afande. Sara aliongea kwa wasiwasi sana akimgeukia Sara. Asante. Na hapa chini analala nani? Waliuliza tena na Sara akimtazama Teofrida. Nalala mimi afande. Teofrida alijibu. Oh, sawa. Unaweza kutueleza hizi kete za madawa ya kulevya ulizokuwa umeficha kwenye godoro lako ni za nini? Aliulizwa akionyeshwa kete hizo. Teofrida alishtuka na kutoa macho. Kete za madawa ya kulevya kwenye kitanda changu na godoro langu mimi? Aliuliza huku wenzake wote wakishtuka na kutoa macho akiwemo Sara baada ya kusikia habari hizo nzito na za kushitusha kweli kweli. Aise, maisha haya changamoto kweli kweli. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada ndani ya sehemu hii hapa ya kwanza kabisa. Mambo ni mengi, muda mchache. Tayari superstar wetu ana ndoto kubwa za kuwa superstar kutoka kijijini kwenda mjini. Lakini huku mjini pia tunamuona bibia wa kuitwa Teofrida. Anajaribu kupambania haki ya kudhulumiwa, lakini ndo hivyo yaliyomkuta amemkuta. Yule mbabe Shaba ameenda kumtafuta mtaalamu wetu kule wa kuitwa Chris aweze kumwadabisha kwa nini anataka kumchukulia bintie, yani kipenzi chake Mikata. Nini kitakuwa? Basi usikose sehemu ya pili, ndio tunayasimulizia tu tamu kweli kweli, The Superstar, yani mtu maarufu. Nani atakuwa mtu maarufu? Tukutane huko katika sehemu ya pili kujua nini ilikuwa hatima ya yote tuliyaona katika sehemu ya kwanza. Ndani ya SMix Up naipata simulizi mpaka mwisho msimu wa kwanza. Tutakuwa na msimu wa pili pia. Lakini kupitia pia WhatsApp 0677062012. Utapata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho kama unatumia iPhone. Tukutane huko kujua nini kilijili ndani ya sehemu ya pili. Ciao.